Oye guys, kwenye hii video nitakufundisha biashara ambayo inaitwa forex trade. Hii ni biashara ambayo ni maarufu ambayo inafahamika kwenye nchi mbalimbali na baadhi ya watu wanafanya forex trade. Sasa inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kusikia neno forex trade au ni mara yako ya kwanza kusikia biashara hii ya forex, na au pengine umekuwa ukiisikia sana mara kwa mara lakini hauelewi, na pengine labda hujui kama kweli watu wanatengeneza pesa au la. Usofu, mimi niko hapa nitakwambia kila kitu, nitakwambia basic za forex. Kwa kupitia video hii utapata mwanga na utaweza kuelewa kwamba biashara ya forex ni nini na jinsi gani ambapo watu wanatengeneza faida. Na kama mara ya kwanza kufika kwenye channel hii, basi naomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo unazidi kunipa mimi moyo wa kuja na video nyingine. Na kwa wale ambao wamekuwa mkinifuatilia kutoka muda sana, mtakuwa mnajiuliza kwa nini kipindi hiki nimekuwa sija upload video, nilikuwa kimya. Oh, sorry sana guys, channel yangu ilikuwa na changamoto, nilipata copyright mbili ambapo nilikuwa about channel yangu ya terminated, yani nilikuwa karibu kuwa terminated, ndio maana nikawa si upload video na nikawa si upload video na kingine pia channel kwa hivyo imezuiliwa kwenye masuala ya kuupload video, but Mungu mkubwa kwamba channel yetu sasa hivi iko poa, haina tatizo lolote. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitakuwa nashusha video kama mara ya kwanza nilivyokuwa nachokifanya. Kwa hiyo guys, mwe tayari. Na kingine ni kwamba nimefungua account ya Instagram hivi karibuni. So guys, naomba uka show love. Nimekuwekea linki kwenye description hapo chini, nenda ka follow account yangu. Pengine kama una changamoto sehemu hujaelewa, nitumie SMS mimi huko, then nitakujibu. Okay guys, sasa forex trade ni nini? Forex trade according kwa experience zangu mimi naweza nikakwambia kwamba hii ni biashara ambayo inajihusisha na uuzaji na ununuaji. Uuzaji na ununuaji. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwamba tunaenda kuuza nini na tunaenda kununua nini kwenye forex trade. Kuna vitu vingi, lakini many kama beginner unabidi ufahamu kwamba kwenye forex trade tunaenda kubuy na kusell. Yaani kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwenye biashara hii ya forex trade ni maneno haya mawili ambayo nakwambia, buy and sell. Sasa buy and sell ni nini? Kubuy tunajua ni kununua na kusell ni kuuza. Na kwenye forex trade tunaweza kununua na kuuza currency. Yaani tunaenda kubuy na kuuza currency, tunaenda kuuza na kununua currency. Pengine ukawa hujui currency ni nini. Currency ni pesa ya taifa fulani. Kwa mfano kama hapa Tanzania currency yetu, yani pesa yetu tunaita Tanzanian shilling. Wa Kenya currency yao wanaita Kenyan shilling. Huko Marekani wanaita USD. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunaenda kuviuza na kununua kwenye forex ili kuweza kutengeneza faida. Nahisi utakuwa umenielewa. Na kuna baadhi ya vitu vingine pia unaweza ukanunua na kuuza cryptocurrency, let's say Bitcoin na USD. Kwa hiyo kuna unaweza ukatrade currency peke yake, yani unaweza ukauza na kununua, unaweza ukauza na kununua currency, nikimaanisha kwamba let's say euro USD, au unaweza uka trade kati ya pair, yani za currency, unaweza uka trade currency peke yake. Ya, utakuwa umenielewa. Na pia unaweza ukamix, yani Bitcoin na USD. Kuna vitu kama hivyo, na kuna aina trading zingine ndani za oil, vitu vipo vingi sana, lakini kwa level yako kama wewe beginner, basi unabidi ufahamu kwamba kwenye biashara ya forex tunaenda kuuza na kununua currency. Ya, sasa process ya kuuza na kununua ipoje kwenye biashara hii ya forex? Tunafahamu kabisa kwamba neno buy ni kununua. Kwenye biashara ya forex tunanunua ili tutengeneze faida. Kwa hiyo tunanunua bei itakavyokuwa chini, then tunauza bei itakavyopanda. Kwa hiyo tunanunua price ikiwa chini, then tunauza price itakavyopanda ili kutengeneza faida. Kwa hiyo kwenye term buy, neno buy na itakuwa umeelewa, kwa sababu kila mfanyabiashara anategemea kabisa kwamba anunue kitu kikiwa chini then auze kikiwa kimepanda ili aweze kutengeneza faida. Turudi kwenye sell. Kwenye sell ni kuuza. Sell ni kuuza. Sasa kwenye forex tunatengenezaje faida kwa kuuza? Tunachotengeneza faida kwenye forex tunafanya hivi, tunauza price ambapo ipo kwa juu, then tunanunua price ikiwa chini, ndio tunachotengeneza faida. Inawezekana ukawa hujanielewa. Nikupe mfano mdogo wa biashara za kawaida. Kwa mfano, let's say kwamba wewe unauza labda unauza pikipiki tuseme, au magari, kitu kama hicho. Kwenye hiyo biashara yako unauza labda pikipiki moja labda milioni 2, lakini taarifa kutoka kiwandani wanakuambia kwamba hizo pikipiki zitashuka bei au hayo magari yatashuka bei ifikapo mwakani labda Labda let's say sasa hivi unauza mwezi wa saba au then taarifa kutoka kiwandani inakwambia kwamba ikifika mwakani kwenye mwezi wa pili hivi hizo bidhaa zitashuka bei kutoka kwenye milioni 2 hadi kwenye milioni 1. Kwa mfanya biashara yote atakachokifanya ni kwamba atabidi ahakikishe auze hizo bidhaa zake kwa sasa hivi zinapouzwa hiyo bei ya milioni 2, then atakuja kuzinunua mwakani zitakapokuwa zimeshuka bei zikiwa zinauzwa milioni 1. Kwa hapo atakuwa ametengeneza faida ya shilingi milioni 1, na ndio tunachokifanya katika biashara hii ya forex trade kwenye term sell. Maana yake tunanunua price, tunauza price ikiwa ya juu, then tunakuja tunanunua price ikiwa imeshuka. Yani tunauza bei itakavyokuwa ya juu, then tunakuja tunanunua bei itakavyokuwa imeshuka. Kwa hiyo tunauza currency, tunauza pesa ikiwa na bei ya juu, then tunakuja tunainunua pesa ikiwa imeshuka bei. Na mpaka kufikia hapo utakuwa umeelewa hizi term mbili, buy na sell, yani kuuza na kununua, utakuwa umenielewa. Na hiko ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwenye biashara hii ya forex. Na vifaa gani ambavyo vinatumika kwenye biashara ya forex ili uweze kuona soko? Kama hapo unavyoona, hili ni soko linaloonekana hapa, na hii pair ambayo nipo inaitwa Gold USD. Gold USD ndio kwenye hii pair ambayo mimi hapa nipo, na hili ni soko lake ambalo hapa linaonekana. Kwa kupitia hiki kifaa ambacho kinanionyesha mimi ili soko, naweza nikaona kwamba soko jinsi gani lina move, linapanda, linashuka. Unavyoona hizo candlestick za kijani, manake soko linakuwa limepanda. Zaidi unavyoona hizo nyekundu, soko linakuwa limeshuka. Kwa hiyo hii kifaa hiki kinachonionyesha mimi soko kinaitwaje? Hii ni application ambayo inaitwa MetaTrader. MetaTrader ni application ambayo inakusaidia wewe kuona soko, kuona bajeti yako, nikimaanisha pesa zako ambazo zipo sokoni, na pia inakusaidia wewe kufanya analysis, kutambua pengine soko litakavyokuwa limepanda au kushuka kupitia baadhi ya indicators ambazo zipo kwenye application hii ya MetaTrader. Na kuna MetaTrader mbili, kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Kuna utofauti mdogo kati ya MetaTrader 4 na MetaTrader 5 kwa sababu MetaTrader 5 ni upgrade version. Kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vimeongezwa kwenye MetaTrader 5. Kwa unaweza ukatumia zote, but kwa beginner ambaye unaanza kujifunza it's better kwamba ujifunzie kwenye MetaTrader 4. Kwa hiyo jinsi gani ambapo wewe utaliona soko, utaliona soko kupitia application ambayo inaitwa MetaTrader 4, na unaweza ukafanya simple analysis kupitia kwenye application hiyo, then ukaingia sokoni. Na pia ni kifaa gani kingine ambacho kinatumika kwenye forex trade ili kuweza kufanya analysis au kuliona soko? Kuna application ambayo inaitwa Trading View. Trading View ni hii hapa application ambayo unaiona hapa. Hii Trading View kazi yake ni kwamba inakupa more features, yani kuna features nyingi za kufanya analysis. Yani unafanya analysis fresh, yani unafanya analysis let's say kama unaandika kwenye daftari hivi. Kwa hizi ni features ambazo zinapatikana kwenye Trading View. Unaona soko na kuna indicator nyingi sana kwenye Trading View. Indicator nikimaanisha ni viashiria ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kujua pengine soko linapanda au soko linaelekea kushuka. Kwa hiyo indicator nyingi sana zipo kwenye Trading View na inasaidia kufanya analysis. Yeah. Na kitu kingine ambacho kinatumika kwenye forex ni nini? Kuna kitu ambacho kinaitwa brokerage. Kwa kifupi tunasema broker. Broker ni nini? Broker kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, kwa mimi ninavyoelewa kwamba ni kama dalali hivi. Kwa sasa kwenye forex broker ana umuhimu gani au anasaidia nini kwenye forex? Yes. Sasa tukiingilia kwenye forex, broker sio mtu. Broker ni kampuni ambazo zinakusaidia wewe trader, nikimaanisha mfanyabiashara kwenye biashara hii ya forex trade, kufungua akaunti ambayo unaweza kutia pesa zako na kuingia nazo sokoni ukatengeneza faida na kutoa pesa zako kupitia hiyo hiyo akaunti, then ukazipata kupitia kwenye simu yako ambayo wewe unatumia. Kwa kuna aina nyingi sana za broker. Yes. Kwa wewe ambaye utakuwa pengine hujanielewa, ngoja nirudie. Broker ni kampuni ambayo inakupa access ya kuwa na akaunti ambayo unaweza ukaiweka pesa ukaingia nayo sokoni na pia unaweza ukatengeneza faida ukatoa. Kwa hii ni kazi ya broker, inarahisisha kwa sababu kwenye forex ili ni soko na biashara yote lazima uwe na mtaji ambao unaweza kwenda kufanya biashara. At the same time kwenye forex pia unahitajika uwe na mtaji ili uanze biashara hii ya forex, lazima uwe na mtaji. Sasa mtaji huo unaingia nao vipi sokoni? Lazima unaingia nao sokoni kupitia kitu ndio kinaitwa broker. Broker ni akaunti ambayo sasa inakusaidia wewe kuweka pesa na kutoa pesa zako Nikimaanisha faida utakazokuwa tayari umetengeneza katika biashara hii ya forex. Na kuna baadhi ya broker wengi sana, kuna Deriv au Binary, kuna Exness, kuna Light Finance, kuna Ugold, kuna mabrokers kwa market, kuna brokers wengi sana, brokers wengi sana. So kwa mimi hapa nitakusuggest kwa wewe ambaye unajifunza broker gani wa concentrate nao ni kama Exness, Deriv, Lese na Light Finance ni brokers ambaye mimi mwenyewe namtumia. Kwa vitu hivyo ni vitu ambavyo unabidi uvifahamu before hujaanza biashara ya forex trade. Inabidi ujue forex trade ni nini, inabidi ujue kwenye forex trade unaenda kufanya nini. Nimeongelea vifaa ambavyo vitatumika kwenye biashara hii ya forex trade, mtaji pamoja na broker ambaye nimetoka kukuelezea hapa. Yes, na kiukweli biashara ya forex inahitaji muda, inahitaji muda wa kujifunza biashara hii kama unavyojifunza vitu vingine, kwa sababu nikiongelea forex tunaongelea soko la dunia, kwa sababu tunavyoongelea currency ni pesa ya kila nchi tunaenda kuifanyia biashara mkoo, inamaanisha hili ni soko la dunia. Kwa soko la dunia sio la kuzichukulia hizi, ni kitu ambacho inabidi ujifunze. Take time ujifunze vitu vidogo vidogo, kuna vitu vingi sana ndani yake, lakini kwa leo nimesema kwamba nitakupa basic. Nahisi kufikia hapo inawezekana ikawa ni vitu vichache, lakini kwangu mimi nahisi ni vitu muhimu sana kwa mtu ambaye wewe pengine hujawahi kusikia forex kabisa, ni mara yako ya kwanza. Okay, kwa pia kuna challenge za forex ambazo kama mtaji, inabidi uwe na mtaji, unabidi ujifunze. Kitu kikubwa sana ni kuwa na knowledge ya biashara hii ambayo inaitwa forex. Kikubwa sana unabidi uwe na knowledge ya biashara hii ambayo inaitwa forex. So kufikia hapa ni mwisho wa video hii na ni mwendelezo wa video nyingine ambayo kufikia hapa nitakuja na video ya mwendelezo wake ya vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye forex. So tutakuwa na video hizi until mpaka utakapokuwa na uwezo wa kuingia wewe mwenyewe sokoni kutrade na kutengeneza faida kupitia biashara hii ya forex. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel hii ya Limulimu Hustle, kazi yangu ni kukupa triki au kukufunza kwamba ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ukatengeneza kipato kupitia mtandaoni. Kwa hii ni moja ya biashara ambayo nzuri sana. So guys, ningeomba ubonyeze kwenye maneno yaliyoandikwa subscribe kwa alama nyekundu. Kwa kufanya hivi ni kitu ambacho kinanipa mimi nguvu kuzidi kuleta video nyingine. Na nirudie tena, nimefungua akaunti ya Instagram ambayo inapatikana kwa jina la Limulimu Hustle na link ipo kwenye description, Limulimu Hustle Official, link ipo kwenye description. So guys, unaweza ukaenda huko ukafollow, ukamtumia SMS kama una changamoto, hapo utakuwa umetisha kinoma noma.